Zaidi ya wafungwa 375 wamenufaika na msamaha wa rais kwa nyakati tofauti mkoani Tanga kwa kuachiliwa huru, huku wengine 371 wakimaliza vifungo vyao kwa kusimamiwa na bodi ya Parole mkoani humo. Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Batilda Burian wakati akizindua bodi ya Parole ya mkoa huo ofisini kwake na kusema kuwa wajumbe wa bodi hiyo wanatakiwa kuhakikisha wanafanya kazi yao kwa weledi, ili wafungwa wanufaike na uwepo wao.
Kupitia utaratibu wa bodi ya Parole, wafungwa wapatao 375 wameweza kuachiliwa. Aidha, wafungwa waliozingatia masharti ya Parole na kumaliza vifungo vyao salama ni wafungwa 371, huku mfungwa mmoja akivunja masharti ya Parole na kurudishwa gerezani, na ambao wameendelea na vifungo vyao ni wafungwa watatu. Ninawaomba wale waliofaidika na utaratibu wa Parole wawe mabalozi wazuri huko walipo, na ni matumaini yangu kwamba jamii inayowazunguka wataweza kuwaona ni mfano bora na kwamba hawatakuwa ni mfano mbaya wa kutenda maovu tena.
Mwenyekiti wa bodi hiyo Padri Dr. Silvester Ludovic amesema wafungwa wanaofaidika na bodi hiyo ni wale ambao wameonyesha kujutia makosa yao, wawe wametumia theluthi ya kifungo chao na kuonyesha kubadilisha mienendo ya tabia yao wakiwa gerezani.
Swala hili faida zake ni kwamba wafungwa wengi wanaonyesha tabia nzuri wanapokuwa magerezani, wakiwa wana matumaini kwamba watapata msamaha kabla ya kumaliza kifungo chao, kwa sababu inakuwa lazima awe ametumikia angalau robo tatu ya kipindi chake, alafu muda mwingine unaofuata anapata msamaha. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanajitahidi sana kuonyesha tabia njema na mabadiliko katika tabia zao, na hivyo inawasaidia kupata kunufaika na msamaha huu.
Naye katibu wa bodi hiyo na mkuu wa magereza mkoa wa Tanga, kamishna msaidizi wa magereza Hudson Masawe ameongeza kuwa utaratibu huo unasaidia magereza kupunguza wingi wa wafungwa gerezani, lakini baadhi kupata elimu na kuwa mfano bora kwa jamii.
Tunasaidiwa kupunguza msongamano, kwa sababu wale wafungwa ambao wangekaa magerezani kwa muda mrefu, lakini baada tu ya kukaa moja ya tatu ya kifungo chao, kutumikia kifungo theluthi moja ya kifungo chao na kutimiza sifa, basi wanaruhusiwa kutoka magerezani. Kwa hii inatusaidia kupunguza msongamano magerezani.
Mjumbe wa bodi hiyo Monica Kinala ameiomba serikali kuziwezesha bodi hizo kwenda kutoa elimu kupitia vyombo vya habari ili wananchi wajue uwepo wao na wananufaika vipi.
Bodi ikiwezekana basi iweze kuelimisha, kuwa na vipindi vya kuelimisha jamii kuhusu majukumu ya bodi ya Parole kwa ajili ya manufaa ya wananchi wetu na jamii zetu tunazoishi nao.
Kutoka hapa mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.